Kuja na wazo, mmetujengea kituo cha polisi cha utalii na diplomasia. Nimefika, nimekiona na Mheshimiwa Rais alikiona. Ni jambo kubwa. Kituo hiki pamoja na uzuri wake niliouona, lazima pia askari polisi na askari wa jeshi la uhamiaji wanaofanya kazi kwenye kituo hicho cha utalii na diplomasia wawe kioo na kielelezo. Chumba cha mashtaka kinaitwa, na mmoja nimemuuliza pale askari aniambie vitabu ambavyo kikanuni katika jeshi la polisi vinatakiwa kuwa kwenye chumba cha mashtaka kwa ajili ya kutoa huduma. Ameshindwa kuniambia vitabu hivyo. Nikamwagiza RPC alikuwa pale kwamba nisingependa kuwa na askari wa aina hii, weka ndani askari huyu. Jengo hilo zuri mlilolijenga limeanza na askari kuwa mahabusu. Tuwezi kuwa na askari ambaye hayuko katika uelewa wa pamoja. Lakini baadaye nikatafakari kabla sijatoka pale, kama inawezekana hii jina utalii diplomasia kituo ikawa jambo geni hapo kwa askari wale, kamchanganya kidogo. Nikaona hawa pengine wanahitaji mafunzo kuwaingiza kwenye industry hiyo ya tourism na diplomasia ili waone kituo hicho maana yake nini. Kwa hiyo pale pale nikamwambia RPC amtoe. Na alipomtoa ndio maana sasa nakuja kwenu. Umetusaidia sana kupata jengo zuri. Kumbe bado kuna changamoto. Umetuletea jengo lililozaa changamoto. Vijana wetu wanahitaji mafunzo. Wile, bado ninakuomba mtusaidie askari wetu wawe na mafunzo. Nafikiri mko tayari?
Tuko tayari.
Waelewe ili tu waweze kutoa the best service na customer care ya kitourism na kidiplomacy. Kwa hiyo mimi nawaahidi kwamba kituo hicho tutakitunza na tutakitumia kutoa huduma kama kilivyokusudiwa.
Mimi ni Abdi Banda, mchezaji wa timu ya taifa ya Tanzania na klabu ya Baroka FC ya South Africa. Naangalia Global TV Online.